In Lari Njoro sub-county to embrace agroforestry under the Jaza Miti initiative aimed at restoring degraded land and promoting fruit tree planting. Speaking during a tree planting exercise involving 50 local farmers and farm services centers, stakeholders emphasized the importance of integrating trees into farming systems. The initiative also supports the government's 15 billion tree strategy, which targets achieving 30% tree cover by 2032.
Na program hii ya agroforestry ama sasa hivi tumeingia na mambo na Jaza Miti iko almost all sub counties hapa Nakuru. So hii ni mradi ambayo tunataka kuelimisha wakulima, tuwashikilie wafike mahali, alafu tukiona kwamba there is a adoption, because tunataka wakulima wachukue ama waanze kufanya ukulima wa agroforestry, kupanda miti na chakula pamoja.
Sasa tuanze kupanda miti, Lari imepinduka. Sasa tunapata mvua kuliko vile kulikuwa nakaa mbeleni. Kulikuwa nakaa tunamaliza miaka 3 bila mvua.
Na tumeona matokeo, na pia najipea muda wa miaka 5 mabadiliko kamili yatapatikana.
So hii Jaza Miti inasaidia wakulima kuchagua ile miti wanapanda kwa maeneo ile wako. Ya pili inasaidia kurekodi ile miti tumepanda. Ya tatu pia kuna mahali ya kuregister nasari yako. Kwa mkulima ukiwa na nasari unaweka miti zako hapa.
Right, away from